Sasa kwa sababu TOMA imejikita kwenye online kwa maana hiyo, na wanasema kuna online journalism kwa maana hiyo, eneo la masuala ya innovation pamoja na technology ni eneo la muhimu sana kama TOMA. Tutaangalia baadaye, kutakuwa na activities, kutakuwa na shughuli ambazo zitakuwa zinafanyika kwa hiyo miaka 5 kuhakikisha kwamba wanachama wake wale 260 waliotajwa, sawa, na wengine watakao kuja, wanajikita kuhakikisha kwamba wanakwenda na ulimwengu unaobadilika siku hadi siku. Kina Elon Musk wako, sijui unasikia kina nani, sawa? Siku hizi kuna Twitter imekuwa X na vitu vingine kama hivyo. Hayo mabadiliko yako kila asubuhi kunapokucha. Kwa hiyo kama mwanachama wa TOMA, mpango mkakati wao wanataka kuangalia ile eneo la innovations pamoja na kuwa teknolojia, wanaifanyia kazi katika moja ya shughuli zao za miaka 5 ijayo. Wataendeleza wanachama wao, watawafundisha teknolojia, kutakuwa na projects mbalimbali ambazo SP hiyo itatafsiri. Eneo la pili, masuala ya networking na sharing best practices between TOMA members, kwa sababu hawa ni wanachama na kama ulivyoona, na wengine wako hapa nafikiri wametoka scattered. Kuna ndugu yangu mmoja kule almaarufu sana ametokea maeneo ya Shinyanga kule, na sehemu zingine, wengine wametoka Lindi, wengine Mtwara, nimesikia wengine wametoka Zanzibar. Kwa hiyo TOMA watafanya moja ya shughuli nyingine kubwa watakayoifanya ni watashare best practices, kwa maana ni wanachama watatembeleana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna matukio ambayo yako Shinyanga ambayo hayako Mtwara au hayako Lindi au hayako Songea. Hawa wanachama wanaweza kwa exchange programs, activities zitakuwepo kama hizo za kwenda, lakini na kusambaza, kwa sababu ujumbe ule ambao uko Shinyanga unaweza kusambazwa sehemu zingine mikoani, kwa maana ya kushare hizo stories na vitu vingine. Eneo lingine ambao watalifanyia kazi, watafanya influencing ya policies pamoja na ku create conducive business environment. Hii ni biashara, na labda kama ulikuwa huna habari, journalism is a business. Sawa, eh? Journalism is a business. Kwa hiyo online journalism is also a business. Sawa? Na mtakubaliana na mimi kwamba hata hao ambao wameanzisha wanachama wa TOMA ambao wana blog zao, walio na online TV sijui na online radio zao, wengine wana matangazo, wengine wameanza kuneemeka sana na matangazo ya taasisi mbalimbali. Kwa hiyo sasa mpango mkakati huu utaangalia vile vile eneo lingine la kuhakikisha kwamba kuna wanajifunza mbinu mbalimbali za biashara kwa ajili ya kuwa na conducive business environment, lakini vile vile wataangalia masuala yanayohusiana na sera mbalimbali. Utakuja kuangalia katika activities mbalimbali huko baadaye, sera, kuangalia kama kuna sera zitakuwa zinatungwa za nchi au sheria ambazo probably zinaweza zika undermine hiyo process au namna ambavyo wanaweza kufanya biashara zao, kwa sababu sisi ambao tumesoma sheria kwenye falsafa ya sheria tunasema laws are for the rulers. Sheria ni kwa ajili ya watawala, si kwa ajili ya watawaliwa. Leo lazima mjue kuanzia leo na kuendelea. Kwa ukiona sheria inatungwa si sana kwa manufaa yako wewe mtawaliwa. Kijana anaitikia na mimi hapa vile vile msomi huyu. Sawa, katika falsafa za sheria hiyo ni mojawapo. Kwa hiyo wakati mwingine unaona kuna vile na nyinyi mmekumbana hayo. Wale ambao wako kwenye online content, unajua online content regulations ambazo zimekuwa zikibadilika mara kwa mara, najua mmepiga kelele zikabadilika mara kwa mara, lakini vile vile bado zina malengo vile vile tu ya kuhakikisha kwamba wale ambao wanasimamia na walioko madarakani wanaishi comfortably bila kusumbuliwa. Lakini eneo lingine, providing membership development. TOMA kama membership organization, swala la kuendeleza wanachama ni swala la msingi na core activities mojawapo ya TOMA ambayo itakuwa inafanya. Kwa hiyo katika hilo eneo la membership development vile mtaona kuna activities ambazo zitakuwa zimewekwa pale kwa ajili ya kuhakikisha wanachama wanaendelezwa. Amezungumza Chief of Party hapa kwamba kulikuwa kuna wanachama ambao walikuwa wanajua kushika kamera lakini walikuwa hawana elimu yoyote ile na vitu vingine, lakini wengine wamefuata mafunzo na bila shaka wengine wamesoma to the level mbalimbali. Sawa, na ndio hiyo lengo kubwa sana, kupata mafunzo, kutafuta hata fund za kuwaendeleza wengine to the levels hata kupata PhDs na nini, inawezekana kabisa, ili the member of DDA wawe ni members ambao watakuwa equipped pamoja, wataweza kufanya kazi vizuri kwa maendeleo yao, lakini kwa ajili ya manufaa ya taifa ambalo watakuwa wanalihudumia kwa kushare stories zao. Watu wanataka kusoma sasa hivi habari kwenye simu za mkononi, hawanataka mara moja wapate information. Simba yani Taifa Stars imefungwa jana, tumeona habari zimekuja haraka, watu wana sawa na mengine kama hayo. Hawezi kufunga timu ambayo imekwenda kombe la dunia na kufika kwenye level ile, unless utakuwa na muujiza sana. Tuendelee. Kama hujafanya maandalizi makubwa, of course. Huo ndio ukweli tu, si ndio? Alafu eneo lingine, Undertake organizational development for enhancing governance and structure. Sawa? Kuna eneo sasa TOMA kama taasisi inayoanza, sawa, itakuwa na uongozi, itakuwa na taratibu. Amesema tayari kuna board, lakini baadaye kutakuwa na watendaji. Nimesikia kuna ametajwa hapo mmoja tayari, nafikiri ameanza kazi tayari, bwana mmoja kutoka Arusha anaitwa Bwana Saif. Sawa? Atakuwa na cheo cha nafikiri atakuwa ni mkurugenzi mtendaji au something. Utaangalia vile namna bodi itaangalia title inayofaa kwa ajili ya kumpa mtendaji wao. Naona hiyo ni matakwa ya board, na board bila shaka itakuwa inamwajiri huyu mkurugenzi mtendaji. Sawa? Baadaye naye ataajiri watu wake wengine, tutaona huko mbele. Sawa? Kwa hiyo hii hapo, hiyo eneo la undertake organizational development and enhancing governance and structure ndio leo eneo sasa kuhakikisha kwamba TOMA itakuwa in operation, kwa maana itakuwa na watendaji, itakuwa na nini, sawa? DDA2 itakapokuja kama alivyosema Lema, na inakuja bila shaka, kwani nini kinachozuilika bwana? DDA2 ikiingia kwa mfano, maana itasaidia sasa ikute na watu ambao wako sasa in operation, itakuwa inafanya nao kazi sasa ambao ni watendaji na kila kitu. Kwa hiyo itakuwa inapitia katika milango mizuri, sawa, na kadhalika. Lakini kutakuwa na procurement of office space and equipment. Ili hii taasisi bado haina jengo lake, lakini labda in future itakuwa na jengo. Kwa katika SPE ya miaka 5 wanategemea watakuwa wanafanya renting labda ya ofisi na nini, lakini watanunua equipment na kadhalika, ili sasa operation hizi ambazo zinategemea katika kazi nyingi ambazo zitaonyeshwa hapa kazi ziweze kufanya nini, ziweze kufanya kazi. Lakini unapoisha mpango huu kutakuwa na eneo la monitoring and evaluation. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima wapime, wajue wamefanya nini katika hiyo miaka 5, au watakuwa wanapima, kwa sababu mpango mkakati huu baadaye utatengenezewa work plan. Itakuwa work plan labda ya mwaka mmoja mmoja na sawa na kadhalika na kadhalika, ambayo itakuwa katika mambo haya ambayo yamewekwa hapa, inawezekana ikawa inachukua labda mambo mawili au moja, kwa sababu activities ni nyingi kwa hiyo miaka 5. Kwa hiyo kila baada ya labda mwaka mmoja watakuwa wanafanya evaluation, wanafanya monitoring, wanaangalia wamekwenda wapi.
Kisha kwamba wanachama wetu tunawaendeleza katika muktadha mbalimbali ikiwemo masuala pia ya kibiashara, na hata SP yetu imezungumzia masuala ya kuwaendeleza kujua namna gani wanaweza kufanya biashara kupitia kampuni zao au uandishi wa habari wanaofanya mtandaoni. Lakini sio hivyo tu, TOMA tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunatoa pia mafunzo, na mafunzo yamekuwa yakifanyika huko nyuma, na kama Lema alivyoeleza, miongoni mwa wanufaika wa yale mafunzo wameweza kushinda awadi. Hayo ni mafanikio makubwa kwa umoja huu. Kwa mimi ninachowasihi wanachama, tuendelee kushikamana, kuwa pamoja, kuhakikisha kwamba tunakipenda kitu chetu na kukikuza kitu chetu, hata kama sasa hivi labda ufadhili haupo kwa kiasi kikubwa, lakini bado Freedom House waanzilishi wako na sisi, na sisi tushikamane kuhakikisha kwamba jambo hili linasonga mbele. Tupende kukiona kitu chetu baada ya miaka 5, miaka 10, tunaangalia na kushangilia wapi tulipotoka na tulipo kwa wakati huo. Kwa hiyo nawaomba ushirikiano mkubwa kuwezesha bodi hii kufanya kazi. Bila ushirikiano bodi hii haiwezi kufanya kazi yake ipasavyo. Ninawashukuru sana, lakini pia zaidi ninawashukuru Development Partners kwa ushirikiano mkubwa. Naamini hamtatuacha wenyewe, mtaendelea kushirikiana na sisi kuhakikisha kwamba hii strategic plan ya miaka 5 inafanikiwa, ina budget ndani yake. Naamini miongoni mwa partner wataona umuhimu wa kutufund ili tuweze kutekeleza majukumu yale ambayo tunaona ni ya msingi kabisa kwa maendeleo ya mwandishi mmoja mmoja wa mtandaoni. Nawashukuru sana, asante.
BMG pamoja daima.